Dr. Zakia amesema hayo huko kituo cha huduma ya maji Taifu Wete mara baada ya kumaliza ziara ya kuangalia hali ya upatikanaji wa maji safi na salama kisiwani Pemba.
Hali ya maji kwa Pemba ukilinganisha na Unguja ni nzuri, wako karibu zaidi ya asilimia 80 katika upatikanaji wake, lakini mpaka sasa ukusanyaji wa mapato ambayo ungesaidia sana katika kutekeleza kazi hizi shughuli mbalimbali za maji, ule ukusanyaji uko mbaya, ni mbaya sana.
Pamoja na changamoto hiyo, mwenyekiti huyo ameitaka ZAWA Pemba kutosita kuwafikishia maji wale ambao hawajapata huduma hiyo kwa sasa. Naye mkurugenzi wa mamlaka ya maji ZAWA Pemba, Omar Mshindo Bakari, amesema wananchi wanapaswa kuiamini mamlaka hiyo wakati wanapohudumiwa na kuwataka kuichangia ili kuwa yenye ubora zaidi.
Kunaiwezesha mamlaka ya maji kuweza kumudu kazi za operation, kwa maana kwamba uendeshaji na matengenezo. Lakini upande wa pili ni waombe wananchi wale wote ambao wanafanya kazi za kijamii katika maeneo ambayo kuna visima vya maji au mabonde ambayo kuna visima vya maji, basi wajitahidi kulinda mazingira, kwa sababu maji ni sehemu ya mazingira na misitu ni sehemu ya mazingira. Misitu inapoondoka na vianzio vya maji vinakauka.
Awali mjumbe wa bodi hiyo Bakari Asad ameutaka uongozi wa ZAWA Pemba kuandaa mkakati maalum wa utekelezaji unaoweza kuendeleza miradi ya maji kuwa endelevu bila kukwama njiani.
Ambie mamlaka iutekeleze baada ya kushakuona kwamba unakidhi haja, otherwise mtakuwa mnafanya jitihada hizi, iko siku sasa mtataka sasa mambo yaende vizuri, kumbe mshafika.
Juma Musa, ZBC.